Wa muda huu majira hii ya saa 10 ni kwamba KMKM wanakaribisha Machomane kuja kupapatuana hapa kutafuta alama zilizo tatu muhimu kwao kujiweka vizuri kwenye msimamo wa ligi ya PBZ. Tanange ukisubiriwa kwa hamu kubwa na walio wengi wakitaka kuona nani atafanya nini. Mudathir Khamis Mohamed. Hawa ni vijana wa KMKM na hawa ni vijana wa Machomane wakipanda. Na kwa filimbi hiyo ya mwamuzi Nasri Salum kwenda kuanza mtanange, KMKM wakicheza na Machomane. Wenye nyeupe ni KMKM, aliyevaa njano binzari au ni Machomane. Kat Ibrahim Abdallah Mohamed kurusha chini tena kwa Suleiman Saleh, anatumbukiza kubwa kwenye lango la timu ya KMKM. Namna gani bado inasagaza nafasi nyingine, wanajichanganya wenyewe na kwenda nje. Lupe Kenya imewekwa ndani kule, nafasi kwa KMKM, anababatiza ile kwenda nje, ni kona. Imetumbukizwa ndani kule, mwondosha. Wakiona na vyema sasa vijana wa Machomane, imewekwa kwenye njia maridadi sana ile, atafanya nini? Mbele yake kuna goalkeeper, imekutana na Munda ile kona, kutana na Ibrahim Abdallah Mohamed, Miss goalkeeper akiwapanga wenzake, anatumbukizwa ndani kule, bado inazagazaga kwenye nyavu. Watu wameushangaa, mabeki watatu na kipa wao, iliruhusiwa kupigwa, ndio limgusa kwenye mguu Humudi Saidi, wakabaki wanaangaliana angaliana tu. Pambana pambana, nafasi nyingine tena kwa Machomane ile ndani ya box, Machomane ingia ndani ya penalty box, afu anapiga tena cross. Masud Salim anaamua kupiga moja kwa moja kule, cheza uzuri goalkeeper Mudathir Khamis Mohamed kaiomba tena mbele ile, kaikiwa kisigino maridadi ile, Abraham Othman anaingizwa ndani kule, anatibu mipango ile vijana wa Machomane. Bado kabumbu liko kwa KMKM, kapanda mbele Hafidh Mohamed Ali. Hafidh anaitumbukiza kubwa ndani kule, Ilyas Suleiman, Haji Mwinyi Ngwali mwenye anaingiza ndani kule, lakini anakwenda nje mpira ule, goal kick. Haya, inatumbukizwa ndefu ndani kule, imefika, kuna mtu kapita kule, amemwona, ndio kamwekea kwenye njia, nafasi ile kwa KMKM, kazuri anakamata goalkeeper Omari Mzee. Juma Khatib imekuwa ndefu ndani kule, anajitangulizia mwenyewe, nafasi nyingine tena ile kwa vijana wa Machomane. Taka kujichanganya pale. Kuna mtu ameitwa kule, ndio kadi ya njano kienda kwa Mwinyi Haji Ngwali. Ibrahim Abdallah Mohamed anaipiga leo moja kwa moja na babatiza, ikienda nje ni kona, tumbukiza ndani kule, wanaondosha vijana wa Machomane. Ingizwa ndani kule, lakini wanajikuta wote wanaokimbilia mpira mmoja na wanaokosea. Naam, dakika 45 zikimalizika, uwanja wa Amani, ligi kuu ya PBZ. Kabumbu wakati huu akianza vijana wa Machomane, na kutamka wenyewe hapa anasema Machomane. Naongezea Ibrahim Abdallah, Ibrahim Abdallah tena nawekwa mtu chini. Free kick anaonekana kucheza foul Saif Al-Hamadi. Mwinyi Haji Mgwali ametumbukiza ndefu ndani kule, imegonga kichwa, nafasi ile wanasawazisha. Nafasi moja tu ameipata ile, na moja kwa moja anaweka mpira ule kwenye nyavu. Ni 1-1 uwanja wa Amani. Mnamuona vyema ni Justin Lupekenya yule, jezi zao zina utata kidogo, ndio ni yeye Optatus Justin Lupekenya aipiga Mwinyi Haji Mngwali na 28-13. Mfungaji wa goli anakwenda kwenye bench Optatus Justin.
Nambari 28 ameamua kufanya sabu mbili kwa wakati mmoja.
KMKM kadhalika pia
Mwinyi Haji Mngwali anaitumbukiza ndefu ndani kule, inagonga kichwa mpira ule na kwenda nje, ni goal kick.
mabao ya kusawazisha KMKM
Alhamis anaikata kule ndani, cheza wantu maridadi ndani kule, namna gani na wai goalkeeper Mudathir Hamis Mohamed. Ilikuwa nafasi nzuri sana ile. Badiliko 15-3.
Wamefanya mabadiliko, ametolewa nje amevalia jezi nambari 15 Ali Hamis Ali, na nafasi yake inachukuliwa na mchezaji aliyevalia jezi nambari 3 Mudrik Ali Yusuf.
Mwenye Haji Ngwali tumbukiza ndani kule, cheza goalkeeper mpira ule, bado nafasi nyingine ile, kaa uzuri Suleiman Saleh. Badiliko Masud Salim anakwenda kwenye bench, ingia jazi nambari 29 upande wa Machomane. Mwenye Haji kaitibua na yeye ametuliza maridadi ile, atafanya nini? Mwamuzi anasema foul, elekezo kwa 72. Napiga shuti la moja kwa moja ile, anacheza golikipa na unyaka. Mwenye Haji Mngwali ameweka kwenye njia kule kwa Isiaka Saidi Mwinyi, anaikuwa tena Mngwali, tolewa nje. Haya, amechomoka nayo ile, atafanya nini? Anaingia nao ndani ya boksi, kautoa nje nzuri, lakini anatibua mipango ile Hafidh Mohamed Ali. Dar es Salaam kule kwenye kombe la Afrika Mashariki na Kati, inatumbukizwa ndani kule kwenye lango. Manusura vipimo vyake vingekuwa sahihi, basi tungezungumza mengine muda huu. Mashabiki jitokeza kwa wingi kwa kiasi fulani, lakini kikubwa wanazidiwa maarifa yale. Humudi Saidi wanashambuliwa wao sasa, anachomoka Isiaka Saidi Mwinyi, ameiweka kwenye njia kule, bado ana wanao mwingi, anajaribu mwenyewe shuti la mbali lile, oh, goli moja maridadi sana ile. Alimchungulia golikipa, alimchungulia golikipa amekaje, akaweka mpira ule kimiani, ilikuja ile akatishia, afu akakunjuka shuti ile limeenda moja kwa moja nyavuni na kuipatia timu ya JKU mabingwa tetezi goli la pili. Ni ingia jezi nambari 27 kitoa maelekezo akitaka goli la mwisho mwisho angalau kupata alama moja. Anatumbukizwa ndefu ndani kule, Kazuri anakamata goalkeeper ya Machomane, inajezwa ndani kule, gonga kichwa na kwenda nje. Naam, dakika 90 zimemalizika kwenye mchezo huu kati ya mabingwa watetezi KMKM dhidi ya Machomane, ambapo kwa matokeo haya sasa alama tatu zimekwenda kwa mabingwa watetezi KMKM. Usikose kutazama mchezo huu hapo baadaye saa 1 kamili. Lakini kwa sasa na kwenda kupata mahojiano wakati waamuzi wakiwa wanaondoka na wenyewe kwenda kwenye vyumba vyao.